Ni mwezi Julai, siku ya 6 tangu tulipoanza mwezi huu. Hii ni Global TV kutangazia moja kwa moja kutoka katika maonyesho ya 45 ya Sabasaba. Hapa kuna mambo mengi ambayo yanatolewa, kuna biashara za watu ambazo zinafanyika, lakini pia kuna mabanda ambayo yanatoa huduma mbalimbali za kitabibu. Na miongoni mwa banda ambalo linatoa huduma bora kabisa za kitabibu ni pamoja na banda la Ocean Road ambao hawa wanatoa matibabu ya kansa. Tutawasikiliza wataalamu nini hasa wanafanya na nini hasa wamelenga kukifanya kwa Watanzania kwa siku hizi za maonesho ya Sabasaba. Mimi ni Kisa Daniel, nikusihi sana uambatane nami ili uweze kujifunza mambo mengi sana kutoka Ocean Road.
Kwa majina anaitwa Richard Raymond Robert, ni mtaalamu wa maabara. Niko hapa Sabasaba kuwakilisha taasisi ya saratani Ocean Road. Kwa huduma ninazozifanya hapa kwa kitengo cha maabara, tunapima saratani ya tezi dume kwa wanaume wenye umri kuanzia miaka 45 na kuendelea. Huduma hii inatolewa bure kabisa. Lakini pia tunapima virusi vinavyosababisha homa ya ini, inaitwa hepatitis B virus. Hivi virusi tunapima, lakini huduma hii inachangiwa kwa kiasi kidogo. Hizo ndio huduma ambazo tunazitoa kama idara ya maabara kutoka taasisi ya saratani Ocean Road ndani ya viwanja vya Sabasaba.
Mwitikio wa watu ukoje sasa kwenye kupima saratani hasa tezi dume?
Mwitikio wa watu kutoka siku ya kwanza tuliyoanza tarehe 28 mwezi wa 6 na mpaka leo naona kidogo namba inaongezeka, tofauti kabisa na mwanzo. Mwanzo walikuwa wanakuja watu wawili, watano, lakini sasa hivi idadi inaongezeka 20, 25, 30, tunaendelea kupanda. Kwa watu wanaendelea kupata elimu, na mimi pia niwahamasisha wananchi wafike ndani ya banda la taasisi ya saratani Ocean Road wajipatie hizo huduma. Yeah.
Asante sana.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Chacha Josia Mwita, ni daktari kutoka kitengo cha uchunguzi wa saratani pamoja na uelimishaji umma kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road. Tuko hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba. Tuko jengo letu lipo karibu na jengo la bodi ya kahawa, na ni nyuma kidogo ya jengo la Moi. Tunatoa huduma za uchunguzi wa saratani ya matiti, tunatoa huduma za uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi, na tunatoa vile vile huduma ya uchunguzi wa saratani ya tezi dume kwa kina baba, na huduma zote hizi ni bure. Na vile vile tunapima na kutoa chanjo ya homa ya ini kwa watu watakaohitaji. Na vile vile tunatoa elimu kuhusu saratani, kuhusu vitu ambavyo vinaongeza hatari ya kupata saratani na namna bora ya kutafuta taarifa sahihi na kuja kwenye huduma zetu pale katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kwa sisi pale tunaona wagonjwa wapya kwa mwaka ni karibu wagonjwa 4000 hadi 4500. Na katika wagonjwa hao wapya asilimia kubwa ni kina mama. Asilimia kama 70 ya wagonjwa wetu ni kina mama. Na kwa kina mama, kati ya wamama 10 wanaolazwa pale, unakuta wamama kama 4 huwa wanakuwa na saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo kwa kansa zinazoongoza pale ni kansa ya mlango wa kizazi ikifuatiwa na kansa ya matiti. Kwa hiyo uchunguzi ni muhimu kwa sababu ukiwahi mapema ina maana kwamba hilo tatizo linakuwa linatibika. Lakini ukichelewa kunakuwa ni matibabu yanakuwa kidogo ni magumu. Sana sana kinachofanyika ni kumuondolea mtu tu zile dalili na kumfanya aishi maisha mazuri akiwa na huo ugonjwa. Kwa hiyo kwa pale kwetu tuna kwa sasa hivi zimefungwa mashine za kisasa zipo, na hizo mashine zimesaidia kidogo kupunguza ile watu kusubiria huduma. Kwa hiyo kwa zamani kidogo kulikuwa kuna mashine zilikuwa chache, watu walikuwa wanasubiria huduma. Hizi mashine zinazozungumzia ni mashine za mionzi, lakini kwa sasa hivi kuna mashine zipo nyingi zimefungwa pale, na serikali imeinvest zaidi kwenye huduma zetu pale, na kuna mashine ya kisasa ya PET scan ambayo itafungwa pale, jengo lishaanza kujengwa, na hii itachangia kidogo kupunguza rufaa za wagonjwa kwenda nje. Kwa hiyo tunawakaribisha wagonjwa, tunawakaribisha clients wote waje hapa kwa ajili ya huduma za uchunguzi, na vile vile tunawakaribisha waje kupata maelekezo sahihi, kwa sababu ukitafuta taarifa sehemu ambazo sio sahihi, unaweza ukapata taarifa mbaya ambazo zikakudiscourage kufanya uchunguzi mapema na kupata tiba mapema. Kwa hiyo tuko hapa Sabasaba hadi mwisho wa maonyesho na tunatoa hizi huduma zetu free, tunawakaribisha wote.
Kumekuwa na maneno huko mtaani kwamba kuna baadhi ya tiba au matibabu ya saratani yanapunguza miaka ya mtu kuishi. Kwa mfano ukipigwa mionzi unapunguza miaka 3, lakini pia wanasema kama unaumwa saratani ya kizazi ukianza tu tiba maanake umepoteza uwezo wako wa kupata tena mtoto. Kitaalamu hili likoje?
Hizo ni imani potofu kwa sababu huduma zetu ni za kisayansi. Kwa hiyo kuna tafiti ambazo zishafanyika na mtu anakuwa anapewa tiba kulingana na ile miongozo ambayo ni sahihi zaidi. Na sio kwamba kila kansa itahitaji mionzi au sio kila kansa itahitaji chemotherapy, zile dawa za drip. Kuna baadhi ya kansa zinahitaji mionzi na kuna baadhi ya kansa zinahitaji chemotherapy na kuna baadhi ya kansa zinahitaji vyote viwili na kuna baadhi ya kansa zinahitaji surgery, chemotherapy na radiotherapy. Kwa hiyo mtu anapewa tiba sahihi ambayo inamsaidia, na lengo la tiba kwa wale ambao wanawahi, lengo la tiba huwa ni kutibu. Kutibu kabisa kwamba mgonjwa apone. Lakini ukija katika stage za ambazo ziko advanced kidogo, ndo lengo la tiba linakuwa ni kumpunguzia maumivu, kumfanya awe na ile tunaita quality of life, aweze kuishi maisha mazuri katika kipindi hicho kilichobaki. Sasa unfortunately kwa wagonjwa wetu huwa wanafika wakiwa wengi wakiwa katika hatua za mwisho, na hii maybe inatokana na vitu kama hivyo, kwamba hizo imani potofu kwamba anajua tiba haitamsaidia. Kwa hiyo unakuta asilimia, unakuta kama 80 ya wagonjwa wetu wanakuja ugonjwa ukiwa umesha advance, umeshaenda mbele. Kwa hiyo inakuwa ngumu kumtibu. Lakini tuna wagonjwa pale ambao tunawatibu na wapo huwa ni mashuhuda kabisa. Huwa kwa mfano tunafanya maonyesho ya siku ya breast cancer kila mwezi Oktoba, na huwa tunakuwa tuna mashuhuda wale survivor, wale watu ambao wameishinda cancer, wanatoa shuhuda zao pale. Kwa hiyo tuna wagonjwa wengi ambao unakuta wengine hadi huwa tunawadischarge katika kliniki kabisa. Unakuta mtu amehudhuria hata miaka 10, 15, sawa, au anakuja kila baada ya kipindi kirefu kidogo. Kwa hiyo hizo ni imani potofu ambazo kwa sisi tunazidiscourage kwa sababu zinasababisha watu wasije pale, na hata wakija wengine wanaweza wakakimbia. Ukishamwambia kwamba bwana utapata mionzi, anaweza akakimbia. Lakini mtu ni anapewa tiba sahihi kabisa, na katika kupewa tiba unahakikisha kabisa kwamba tiba ile haimdhuru, zaidi zaidi inamsaidia.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania Tantrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za Tantrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.